Wapendwa, ni asubuhi njema ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa kibali kuifikia na kuiona siku hii. Wapendwa, napenda kujifundisha nanyi neno la Mwenyezi Mungu asubuhi iliyo njema hii. Na kabla ya kuanza kujifundisha neno la asubuhi hii, ningependa tuandamane katika maombi. Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye katika hali ya utatu, nasema ni asante Bwana. Asubuhi iliyo njema, Mfalme wa Falme, umeifanya kuwa jinsi ilivyokuwa Bwana, tukapate kukutanika tena Bwana, ni kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Baba, ni asante kwa ulinzi ambao umeweza kutenda usiku uliopita Bwana, umekuwa pamoja nasi, umetuunganisha Bwana tena mara nyingine katika kiroho Bwana. Mfalme wetu, tunaweza kujifunza neno lako Bwana, acha Roho Mtakatifu akapata kutuongoza. Asante Mfalme wa Falme, maana Baba umetutangulia. Ni katika jina lako lenye nguvu Baba nimeomba na hata kuamini, amen. Wapendwa, ningependa tujifundishe asubuhi hii kuhusu kwamba tusifadhaike ama tusiogope tuonapo ugumu katika maisha. Ningependa tupate fundisho letu kutoka kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili. Mambo ya Nyakati ya Pili mlango mkubwa wa 20 kuanzia 1. Tujifundishe mahali pale, nitasoma kwa imani. Ikawa baada ya jambo hili, Wamoabu na Waamoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja ili wapigane vita na Yehoshafati. Watu fulani wakaja wakamwambia Yehoshafati, jeshi kubwa linakuja dhidi yako kutoka Edomu, tokea ng'ambo ile nyingine ya bahari, tayari liko Hasasoni Tamari, yani Engedi. Yehoshafati akaogopa, akaazimu kumtafuta Bwana, na akatangaza kuwa Yuda wote kufunga. Watu wa Yuda wakakusanyika pamoja ili kutafuta msaada kutoka kwa Bwana. Wakaja kutoka kila mji wa Yuda ili kumtafuta. Kisha Yehoshafati akasimama katika kusanyiko la Yuda na Yerusalemu katika hekalu la Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe ndiwe uliye Mungu mbinguni? Si wewe ndiwe utawalaye juu ya falme zote za mataifa? Uweza na nguvu viko mkononi mwako, wala hakuna yeyote awezaye kushindana nawe. Je, si wewe, e Mungu wetu, uliowafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Abrahamu rafiki yako hata milele? Wameishi ndani yake na humo wamekujengea mahali patakatifu kwa ajili ya jina lako, wakisema, kama maafa yakitujia, ikiwa ni upanga, hukumu, tauni au njaa, tutasimama mbele zako, mbele ya hekalu hili ambalo limeitwa kwa jina lako, na kukulilia katika shida yetu, nawe utatusikia na kutuokoa. Lakini sasa hawa watu wa kutoka Amoni, Moabu na mlima Seiri, ambao hukuwaruhusu Israeli wazivamie nchi zao wakati walitoka Misri, hivyo wakageukia mbali nao na hawakuwaangamiza. Tazama jinsi wanavyotulipa kwa kuja kututupa nje ya milki uliotupa sisi kwa urithi. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Kwa kuwa sisi hatuna uwezo na kukabiliana na jeshi hili kubwa linalokuja kutushambulia sisi. Hatujui la kufanya, bali macho yetu yanakutazama wewe.
Watu wote wa Yuda pamoja na wake zao, watoto wao na wadogo wao wakasimama pale mbele za Bwana. Ndipo Roho wa Bwana akaja juu ya mtu mmoja jina lake Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi mzao wa Asafu, alipokuwa amesimama katika kusanyiko, akasema, sikilizeni enyi Yuda wote nanyi nyote mkao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vyangu. Wapendwa, kulingana na maandiko jinsi yamesema katika Mambo ya Nyakati ya Pili mstari mlango mkubwa 20, tunapata kwamba kulikuwa na kundi fulani ambalo lilikuwa kinyume cha mfalme Yehoshafati, na kundi hili liliungamana likashikana ni kwa ajili ya kuja kupiga Yehoshafati. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba Wamoabu na Waamoni pamoja na wale Wameuni walikuwa wameshikana kuja kuvamia Waisraeli katika uongozi wa Yehoshafati. Mara nyingi sisi tunapata shida na kuona ugumu na kushindwa tufanye nini. Tunatokea kwamba akili zimesimama, maana tunashtuka, tunaogopa, tunaangalia kwamba shida hii imekuja kubwa zaidi kiasi kwamba sisi hatuwezi kupambana nayo, kiasi kwamba sisi hatuwezi kupigana nayo. Maana Yehoshafati aliposikia kwamba kuna jeshi kubwa linakuja dhidi yake, Yehoshafati aliogopa, akaamua kumtafuta Bwana, akatangaza kwa Yuda wote kufunga. Bwana asifiwe sana. Hakuangalia kwamba ataenda kwa wafalme wengine, hakutazama ataenda kwa mtu yeyote kutoa msaada, hakupanga jeshi lake kupambana na jeshi lile, bali alifanya uamuzi, akatangaza kwamba na Yuda wote wafunge. Bwana asifiwe sana. Akaazimu kumtafuta Bwana. Hakuazimu kutafuta silaha, hakuazimu kutafuta kinga, bali aliazimu kutafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopata shida, wapendwa, tusikimbilie njia ambazo sisi wenyewe tunazielewa, bali tumkimbilie Bwana. Tumkimbilie Bwana, tumuulize, Baba, mbona ukaruhusu hiki kifanyike? Mbona unaruhusu shida hii Bwana inipate? Hapo ndipo tunapoangalia kwamba Yehoshafati aliweza kumuita Bwana, aliweza kumkuja Bwana mambo fulani, akasema kwamba e Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe ndiwe uliye Mungu mbinguni? Akamuuliza kwamba si wewe uliye Mungu mbinguni, si wewe ndiwe utawalaye juu ya falme zote za mataifa? Bwana asifiwe sana. Mungu wetu aliye juu mbinguni, huyu ndio Mungu ambaye ndiyo kinga yetu, yeye ndiye nguvu zetu. Tupatapo shida, tupatapo majaribu, tupatapo kuona ugumu maishani, tumuulize Bwana, wewe siwe Mungu wa baba zetu? Wewe siwe ndiwe uliye juu ya mbingu? Wewe siwe ndiye utawalaye juu ya falme zote za mataifa? Akasema kwamba uweza na nguvu viko mkononi mwako, wala hakuna yeyote awezaye kushindana nawe. Bwana asifiwe sana. Ukiachia Mungu vita vyako, ukiachia Mungu shida zako, Mungu atapata kukushindania, maana katika mkono wake kuna nguvu, katika mkono wake kuna uweza, ambapo atajaribu au atafanya kila mbinu na kutuokoa sisi. Bwana asifiwe sana. Tukumbushe Mungu kila wakati matendo yake mema. Tumkumbushe Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mpiganaji wetu, yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye atawalaye, yeye ndiye atulindaye sisi. Sisi ni wanyonge, sisi binadamu, sisi hatuna uwezo wakati mwingine, na wakati huu ndipo wakati wa kuuliza Mungu maswali. Tunauliza Mungu maswali, na Mungu tunauliza maswali kwa ujasiri, tukijua kwamba hakika Mungu anaenda kuyajibu. Bwana asifiwe sana. Alipokuwa akiuliza hivi, kuna Roho wa Bwana akashuka, akaanza kuwanenea.
Maana walifunga wakalia, walifunga wakatafuta Mwenyezi Mungu, walifunga kwa maombi, wote wanawake kwa watoto kwa wanaume, wote walifunga wakaita jina la Mwenyezi Mungu, na hakika Mungu akapata kushuka. Roho yake akashuka, Roho yake akashuka, akasema, akamwambia kwamba na sikilizeni enyi Yuda wote nanyi nyote mkao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafati, hili ndilo Bwana asemalo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu bali ni vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukaambiwa kwamba Mungu alinena akawaambia kwamba na wasiogope wala wasifadhaike. Bwana asifiwe sana. Napenda hapa sana kwamba usiogope wala usifadhaike juu ya jeshi kubwa hili. Mpendwa, usiogope wala kufadhaika juu ya shida unayoipitia. Usiogope wala kufadhaika kwa mateso unayopitia. Usiogope wala kufadhaika kwa hali ngumu unayopitia. Baba anasema kwamba usiogope wala kufadhaika kwa jeshi hili kubwa. Akasema kwamba na vita hivi sio vyenu, bali vita hivi ni vya Mungu. Katika Biblia zingine anasema kwamba vita hivi sivyo vyenu, bali ni vyangu. E mfalme akaambiwa vile. E mpendwa, tujitie nguvu. Tupatapo shida tutafute Mwenyezi Mungu. Tupatapo shida tufunge, tuombe. Tunapoomba kuna nguvu ndani ya maombi. Mungu husikia sauti ya wapendwa wake kupitia maombi. Ndio maana nasi huwa tunaomba. Kuna wakati Yesu akasema kwamba kuna mambo mengine ambayo hawezi kufanyika pasipo kufunga na kuomba. Yesu alijua kwamba katika kufunga na kuomba kuna nguvu, na hata huyu mfalme Yehoshafati alitambua hili kwamba kuna nguvu kati ya kufunga, ndani ya kufunga. Na maana akaita Yerusalemu wote na Yuda wakapata kufunga, wakafunga, wakaomba, wakalia, wakalia Mungu, na Mungu akapata kuwajibu. Mfalme alijibiwa maombi yake. Alichagua sehemu sahihi ya kukimbilia. Alichagua kukimbilia maombi. Kuna nguvu ndani ya maombi. Tupatapo shida, wapendwa, tuombe, tufunge, tumulilie Mungu. Mungu wetu atapata kutusikia. Mungu ndio suluhisho la milele. Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni suluhisho la milele. Ndio maana sisi wa Kristo tumemkubali Mungu, tunamwamini Mungu na tunajua kwamba Mungu wetu anaishi na ana uwezo na ana nguvu na mamlaka yote ni yake. Ndio maana mambo mengine hatushituki, hatuogopi, maana tumeambiwa kwamba tusiogope wala kufadhaika. Bwana asifiwe sana. Ningependa tujifunze kuongezea hapo katika Zaburi 91. Zaburi 91. Tujifundishe mahali pale pia. 91 inasema vipi? Zaburi 91. Zaburi 91 kuanzia 2 hadi 6 tunaambiwa kwamba hakika yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na maradhi ya kuambukiza ya kuua. Atakufunika kwa manyoya yake, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake utakuwa ngao ya kinga yako. Hutaogopa vitisho vya usiku, wala mshale urukao mchana, wala maradhi ya kuambukiza yanayonyemelea gizani, wala tauni yaharibuyo adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumehakikishiwa kwamba Mungu wetu atatuokoa, ataniokoa na mtego wa mwindaji. Bwana asifiwe sana. Atatuokoa na shida ile ambayo sisi tunaiona. Atatuokoa na shida ile ambayo tumeiogopa sisi. Bwana wetu atatuokoa na kile kitu ambacho tunakiona kwamba kimesimama kinyume chetu, ni kwa ajili ya kutuangamiza, kwa ajili ya kutulemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba hutaogopa vitisho vya usiku, wala mshale urukao Mchana. Vitisho ni vingi, shida ni nyingi, maisha magumu. Wengine renti wamekaliwa maisha, wengine karo wanakaliwa maisha, wengine wamepangwa kufukuzwa, ni kwa ajili ya kukosa hela ama kukosa kutimiza ahadi walioifanya. Anaona kwamba amefika mwisho, ametishiwa hata kuangamizwa, ametishiwa kunyang'anywa mali yake, ni kwa ajili ya kulipa deni mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa kwamba hutaogopa vitisho vya usiku, wala mshale urukao mchana, wala maradhi ya kuambukiza yanayonyemelea gizani, wala tauni iharibuyo adhuhuri. Bwana wetu asifiwe sana. Wapendwa, Mungu wetu yupo, Bwana wetu yupo, Baba yuko anatupenda sisi, Baba yuko anatuona sisi kama wanaye, Baba yupo anatupigania sisi. Tusiogope, tusifadhaike, tusifadhaike wapendwa, tusilie. Tunapopata shida tuende kwa magoti, tuende kwa maombi, tumulilie Mungu. Mungu wetu atasikia maombi, Mungu wetu atajibu maombi, Mungu wetu atatupigania sisi. Mungu atatupigania, Mungu atatuokoa, Mungu atafungua njia mahali pasipo na njia. Mungu atafanya ugumu kuwa wepesi ndani ya maisha yako. Unapomuita na kumkumbusha, muite, mwambie Mungu, niko hapa. Baba, nimelemewa na shida hii. Baba, nimelemewa na ugonjwa huu. Baba, nimelemewa na mateso haya. Nimelemewa Bwana. Baba, nitazame mfalme wangu. Baba, nione. Baba wa mbinguni atasikia kilio chako, na hapo ndipo atashusha sauti yake ndani mwako, akupe suluhisho la maisha, akupe suluhisho la kuweza kupambana na ile shida. Oh Jesus. Mungu wa mbinguni ni mwema. Mungu wa mbinguni ni mwenye nguvu. Baba wetu ana uwezo. Baba wetu ana uwezo. Tueke tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Tueke tumaini letu ndani ya Mwenyezi Mungu, maana tunapoeka tumaini ndani yake, Baba ana nguvu, Baba anatuokoa. Katika Yeremia, kusema Yeremia 17 mstari mdogo wa 7, nakwambia kwamba lakini amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, ambaye matumaini yake ni katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Kuna tumaini na matumaini kwamba anayemtumainia Bwana naye amebarikiwa, anayeweka matumaini yake kwa Bwana amebarikiwa. Sema kwamba atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na kijito cha maji. Haogopi wakati wa joto ujapo, majani yake ni mabichi daima. Hauna hofu katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Usijali, hutaogopa unapoeka tumaini lako kwa Bwana, ukajua kwamba Baba ako mbinguni, Bwana yupo mbinguni. Mpendwa, unapojua hili, hakuna wakati utafadhaika, hakuna wakati utahuzunika, hakuna wakati utaogopa. Kila changamoto utakayoipitia utakuwa unaichukua kwa uzuri, utakuwa unaichukua kama kujifundisha, maana utakuwa umegundua kwamba yupo Mungu mbinguni na utakuwa umeweka tumaini lako kwa Bwana. Ewe mpendwa, asubuhi njema na kuombea mahali ulipo kwamba Bwana wa mbinguni akapate kukuonekania, na kuombea kwamba Baba wa mbinguni akapate kuwa tumaini lako, Baba wa mbinguni akapate kuwa msaada wako katika kila shida uipitiayo, katika kila magumu uyaonayo. Ewe mpendwa unayonisikiliza asubuhi hii, naomba kwamba na Baba wa mbinguni akapate kuwa upande wako. Hutalia tena, Machozi hayo hayataonekana tena machoni pako. Shida hiyo haitaonekana tena maishani mwako, maana Baba wa mbinguni yupo. Akasema kwamba na usiogope, vita hivi si vyako, vita hivi ni vyangu. Asante Bwana wa mbinguni, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo Bwana. Wapendwa, jina la Baba lina nguvu. Yehoshafati aliazimia kuita jina hili, aliazimia kuita Mungu. Mungu akasikia maombi ya wana wa Israeli. Baba alisikia maombi, akawaambia na wasiogope. Mungu aliwashindia, aliwashindia adui hawa. Mungu aliokoa, Mungu aliokoa. Mungu ni mwema zaidi. Jina la Baba ndilo ngao yetu. Jina la Baba lina nguvu. Mungu ndiye nguvu zetu sisi. Sisi tu wanyonge, lakini tunapokuwa na Mungu tuna nguvu zaidi ya kila kitu. Tuna nguvu zaidi ya kila jambo. Tuna nguvu zaidi ya maradhi, tuna nguvu zaidi ya mateso, tuna nguvu zaidi ya hali ngumu za maisha, maana Baba yuko mbinguni. Haleluya. Napenda sana huyu Mungu, maana Mungu wetu hafananishwi na mwanadamu. Mungu wetu ni wa upekee. Mungu wetu habagui. Mungu wetu husikia maombi. Mungu wetu hawezi kutuacha sisi tuangamie wakati anatazama, wakati anajua kwamba hapa hatuwezi sisi, bali hushuka katikati yetu na kutusaidia pindi tu tunapata jina lake, tunapata jina la Mwenyezi Mungu tunashuka. Na ndiposa katika Methali mwandishi akasema kwamba na jina la Bwana, kwa kusema pale Methali 18 pale mlango wa 10 tama kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia na kuwa salama. Akiaipe anapenda sana hapa kwamba jina la Mungu ni ngome imara, wenye haki hulikimbilia na kuwa salama. Yehoshafati alikuwa mwenye haki, mfalme aliyemjua Mungu. Alikimbilia jina la Mungu, alikimbilia jina hili katika kufunga na kuomba. Mwishowe alikuwa salama. Mpendwa, kimbilia jina la Mwenyezi Mungu patapo shida. Enda kwa magoti, lilia Mungu wako, mwambie Baba, Baba, nimekutwa mimi. Baba, nimelemewa, nimefinywa ukutani, Bwana nitoe mahali hapa. Jina lako nimelikimbilia, liponye, ni ngome yangu. Hakika Mungu atasababisha njia, atasababisha mbinu za wewe kushinda shida hiyo. Na wapendwa, tupatapo shida tukimbilie neno la Mwenyezi Mungu. Tuonapo magumu tumkimbilie Mwenyezi Mungu, atatusaidia, atatuokoa. Nikimalizia, napenda kuomba maombi ya kufunga kipindi hiki na pia maombi ya ulinzi wa siku yote. Tuamini tunapoomba. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tumejifundisha neno lako. Baba, tumejifundisha kwamba tusiogope tupatapo gumu, tupatapo shida, tusiogope. Maana ukasema kwamba vita sio vyetu sisi, bali ni vyako. Baba, kila ugumu wa maisha tunaoipitia, Kila changamoto za maisha tunazozipitia. E mfalme wetu, naomba kwamba Baba ukapate kutusaidia. Baba, shuka katikati Bwana, tuokoe mfalme wa wafalme. Baba, jinsi ulivyoshukia Wanaisraeli wakati lile jeshi kubwa la Waamu liliweza kuja Baba kuwavamia, Baba ulipata kuwashindia, maana Baba walikimbilia jina lako. Nasi Bwana, asubuhi njema tunalikimbilia jina lako Bwana, kwamba Baba jina lako ni ngome yetu, nasi wenye haki Baba tunalikimbilia na tuwe salama. Tusaidie Bwana, maana wewe ni Mungu wetu, hatuwezi pasipo na wewe, hatuwezi pasipo na nguvu zako, maana mkono wako Baba umejaa uweza na nguvu. Tuokoe Bwana, tupiganie. Asante Bwana, ni kwa ajili Bwana ya siku hii ambayo Baba imeanza. E mfalme wetu, tuongoze Bwana, kwa wale wote wanaoenda kwa shughuli tofauti za maisha yao. E mfalme wa wafalme, watangulie Baba, watangulie Bwana wetu. Wale ambao Baba hawana matumaini Baba, siku hii inapoanza Baba wakapokee matumaini ya maisha yao. Asante maana wewe ni Mungu, pokea sifa na utukufu. Wewe ni mwenye nguvu, uwezo na mamlaka. Bwana, nimeomba nawe Baba wacha ukatende kazi ndani mwetu, ni katika jina